Mabumi Media. So cha msingi ni kubonyeza alama subscribe, utakumitisha kinoma noma. Siku ya jana kupitia ukurasa wa Instagram wa msanii Marioo, yeye aliweza kumposti mpenzi wake akiwa naye, namzungumzia Paula bana. Tunafahamu kwamba mwezi mtukufu umeisha kwa wasanii wengi ambao walikuwa na mahusiano na wasanii wenzao au wapenzi wao ambao pia ni maarufu ambao tunawajua kwenye mitandao ya kijamii. Of course walichukua muda huo kama kuwapa time fulani hivi ya kukaa pembeni ili watu waweze kuendelea vema na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa baada ya Ramadhani kuisha, kila mtu anafahamu kwamba Marioo na Paula bado hawajaweza kubahatika kuoana licha ya kwamba walikwisha kupata mtoto ambaye anafahamika kwa jina la Princess Amara bana. So Marioo aliweza kuposti picha ambayo ilikuwa na caption fulani hivi ambayo ilikuwa na mwandiko watu walitokea kuupenda sana kulingana na kitu ambacho alichokiandika. Paula ni mtoto wa Kajala, lakini pia ni mtoto wa producer maarufu kutokea hapa Bongo, namzungumzia P-Funk Majani, wote wakiwa ni waumini wa dini ya Kikristo. Kwa kwamba Kajala amekuwa ni moja kati ya watu ambao tumekuwa tukiwaona mara kadhaa wanahudhuria sana kanisani, na tunakumbuka kipindi fulani hivi alikuwa na mahusiano na Harmonize, alikuwa anampeleka mpaka church. Watu wakaanza kumind bana, inakuwaje, mbona Harmonize church sana, mtu mzima Rajabu. Sasa kitu ambacho nimekuleta ili upate nafasi ya kuweza kukifahamu kwamba wazazi wa Paula ni dini ya Kikristo, lakini amebahatika kuzaa na mtu mzima Marioo ambaye yeye ni Muislamu. Sasa Marioo aliweza kuposti na kuandika kwamba unadhani ni jina gani nzuri la Kiislamu litalompendeza zaidi Bi Paula? Akamtaja akamwekea na alama fulani hivi ya kopa. Watu wengi waliweza kucomment majina tofauti tofauti. Unajua wabongo, kila mtu ana comment kile ambacho anachojisikia kwamba bana jina fulani, jina fulani, jina fulani, Baturi, mara Hadija humo ndani, yani of course kila mtu aliandika anachokijua. Comment ambayo ilishtua watu wengi ni baada ya baba yake mzazi, namzungumzia P-Funk Majani, kudondoka kwenye ukurasa wa Instagram wa mtu mzima Marioo na kuweza kucomment maneno yafuatayo. Aliweza kuandika, na hii ni baada ya Paula kuweza kucomment na kuandika kwamba my husband to be, yani hii ikiwa inamaanisha kwamba mume wangu ambaye anakuja, yani mume ambaye lazima atanioa. Sasa Majani P-Funk alikuja kwenye comment hiyo hiyo ambayo Paula alikuwa amemkomentia mume wake ambaye anatarajia kufunga naye ndoa Marioo, na kuweza kuandika kwamba utapewa jina la marehemu bibi yako Sheila au Sheila, au sio? Lakini pia akaandika au tukupe jina la mama yako mkubwa, yani mama yake ni mama yake mkubwa kwa mtu mzima P-Funk Majani. Of course mama yake mkubwa na P-Funk ambaye Paula anamuita bibi, yeye alikuwa anaitwa Pili, akaweka na viulizo fulani. Sasa Paula kapewa nafasi ya kuweza kuchagua majina na baba yake mzazi. Sio kwamba Marioo yale aliwaambia washabiki wachague, hapana, ni baba yake mzazi P-Funk Majani aliweza kumwambia hayo majina matatu, Sheila au Sheila au jina la mama mkubwa wake ambaye anafahamika kwa jina la Pili. Watu wengi wameweza kuenjoy na kusema kwamba da, design kama Pili lina make sense bana. Paula Pili, yani hatubadilishi sana humo ndani, PP zinaanza humo ndani, baba mwenyewe P-Funk Majani, Vitu vinakuwa poa sana. So watu wameweza kucomment hivyo. Wewe kwa maoni yako unadhani ni sahihi kwa mzazi kuweza kumchagulia jina mtoto, lakini pia ni sahihi kwa mwanaume ambaye atamuoa mke wake either wa dini fulani kuweza kuambia watu kwamba yo bane, this time around up nimewapa nafasi ya nyie kuweza kuchagua jina ambalo litamfaa mke wangu? Unaweza ka drop comment yako hapo chini, utakomentisha kinoma noma. Mabumi Media ndio hii hapa kwa exclusive zote, basi hakikisha umekaa karibu na sisi. Chao sana, next time, bye bye. Asante sana mtu wangu.